Mtandaoni bwana, kimetokea kitu kingine kikubwa zaidi kinachohusisha mastaa wa muziki. Hapa tunamzungumzia Gigy, lakini pia tunamzungumzia Zuchu kutoka WCB. Siku ya jana tuliweza kuona Gigy akimtumia barua ya wazi kabisa Zuchu kule Instagram kwa kumwomba msamaha kutokana labda na tofauti zao ambazo zilikuwa zimetokeaga huko way back, kwamba Zuchu na Gigy kuna muda walipishana hivi, na mwanzoni walikuwa tu mashosti wazuri, lakini mwisho wa siku wakajaga kupeana mstari kidogo, ni kwamba wewe tukifika pale Mwenge basi wewe nenda Tegeta, mimi niende zangu Makumbusho. Sasa ameweza kujibu Zuchu mwenyewe kwamba mara baada ya Gigy kumwomba msamaha, Zuchu ameweza kujibu mwenyewe akamwambia kwamba, na alijibu kwa kuchelewa sana, akamwambia kwamba Gigy wangu ndo naona, akamtagi pale. Yaani kitendo cha kumwita tu kwanza Gigy wangu, maana yake kwamba hapo ugomvi tena hamna, wamesameheana. Akaendelea kumwambia kwamba maisha ni kujifunza na tunaendelea, na sisi tumejifunza, hatuna budi kuendelea. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuwa bora zaidi. Anajua tunapeana faida na sisi ni dadas, kwa hiyo tunagombana, tuna make up, lakini pia tuna move. I love you. Kwamba bifu kati ya Zuchu na Gigy limekwisha kabisa kabisa kabisa. Sasa hivi tunasubiria watu wengine pia wagombane, alafu baada ya muda waje warekebishane. Jamani, sasa hivi tumeweza kumuona Gigy amekuwa mtu tofauti kabisa. Yaani ukija ukisema Gigy wa mwaka jana na mwaka huu, yani tuseme kama ndio hivyo, kama alivyosema Zuchu hapo, Mwenyezi Mungu amempa nafasi nyingine ya kumbadilisha. Kwa hiyo Zuchu sasa, Gigy sasa hivi ni mtu ambaye tunamuona kwamba ni ana ndoa yake, hataki tena mahasibu na mtu, yupo yeye kama yeye na familia yake, na ametafuta kupatana na wale wote ambao amegombana nao. Hata sisi wenyewe tunapokuwa tunagombana kwenye harakati za kimuziki na nini, basi tujue mwisho wa siku kwamba inabidi tukutane tuwe kitu kimoja, kwa sababu ukiwa umebondi na mtu mara kwanza, nyie ndo marafiki tena. Hata mkija mkigombana tena siku nyingine, jua tu lazima mtakuja kupatana. Ila nataka nikurudishe nyuma kidogo, nikuambie kwa sababu gani Gigy aligombana na Zuchu. Ilikuwa ni hivi, Gigy kipindi chake kile alivyokuwa anapenda sana kuongea ongea nini, alishawahi kusema kwamba yani Diamond hata sasa hivi nini, yani kwamba hata kama amepita naye au sijui Zuchu asijione kwamba yeye ndo hivi hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa wameweza kugombana na ugomvi ukawa mkubwa sana. By that time hata nakumbuka pia Diamond alikuwa ameshakata kabisa story na Gigy. Yani Gigy kuna kipindi alikuwa anampost hata Diamond anambia, nimekumisi kakaangu bwana, nimekumisi sana, nimemisi vibe letu, tutoke tuonane na nini. Lakini mwisho wa siku Diamond sasa hivi ni mume wa Zuchu, na Zuchu ndo anayemiliki moyo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo yoyote anayekuja, na tunavyomjua Zuchu ni mtu mwenye roho ndogo sana sana sana. Ndio maana hata kwenye mambo ya mitandao kuna baadhi wamepigwa block ili mradi tu asiweze kuona yale ambayo yanaendelea. Kwa hiyo akawa kama ndio hivyo wanagombana sana, mwisho wa siku akaamua tu amwache aende na maisha mengine yaendelee. Lakini sasa hivi Zuchu ana ngoma yake mpya, na hiyo ngoma kuna mambo yamesema huko, mambo ya AI, mambo yamesema mafilta kibao na nini, wewe najua unaijua. Lakini sidhani kama Gigy aliona kwamba hiyo nyimbo ndio maana akaenda kumuomba msamaha Zuchu, au Zuchu alikuwa amemtungia Gigy hiyo nyimbo. Lakini sasa hivi watu wengi sana wanatumia AI jamani. Hii ni PMTV 2, jina langu ni Teddy Allen. Mpaka wakati mwingine, usiache kusubscribe channel yetu, share, comment uwezavyo. Comment, yani mimi napenda comment, yani tukutane hapo kwenye comment kwanza, tujue nini kinachofuata, na baada ya hapo ni kweli wamesameheana hawa watu au kitu gani kingine kinafuata? Je, ni kiki ya nyimbo au kuna vitu vingine? Kama ulivyonisikiliza mimi hapa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.